Waziri Murkomen ametoa onyo kwa wanasiasa wanaodharau kazi yake na kutumia uchochezi wa kikabila kwa masingizio ya kufanya kampeni za uchaguzi wa mwaka ujao. Murkomen ametahadharisha na kuwahakikishia Wakenya kuwa hakutakuwa na marudio ya machafuko kama ilivyokuwa mwaka 2007 na wizara yake ya usalama wa ndani iko tayari kuthibitisha ulinzi na usalama kwa kila mwananchi. Kwenye mkutano wa kiusalama eneo bunge la Naivasha, kaunti ya Nakuru, kamishna wa ukanda wa bonde la Ufa Abdi Hussein amewaomba wanasiasa kuwa na busara wanaopendelea kampeni zao wanapoendeleza kampeni zao katika maeneo mbalimbali nchini.
That we are engaged in haiwezi kufanyika kama hakuna amani. So don't compromise. Ni bahati mimi sijakuwa kwa hiyo kiti yako. Kama ni mimi, hii dunia inaweza kuwa ingine, inaweza kuwa ingine, kwa sababu hakuna kuogopa. Ningepasua hii kitu, lakini sasa hiyo line si yangu. Yangu nachea hapa Rift Valley, na ndio nimesema Rift Valley usijaribu, don't, sababu tutamenyana, tutaingia na wewe kwa mchanga, usituletee.
What we cannot allow in this Nakuru and in the Republic of Kenya is somebody to use elections as an excuse kugonganisha Wakenya wapigane na watu waumizane. Na mimi, this is personal to me. Yeah, it is something I personally deep in my heart. There is no enough blood that can be shed for someone to hold public office. And I want to say this, it is not possible. Ile vitu mliona hapa 207, we are not going to see a repeat in Kenya anymore. Yeah? So, ambieni wale wanaomba kura, wale wanashindana na wengine, wale ambao wanapanga njama kutafuta magengi na kupiganisha watu, that we will not allow, this government of President William Ruto will not allow, I will not allow as his cabinet secretary, and the Inspector General is not going to allow. Our police officers are under firm instructions to deal with people who are inciting violence against communities with finality.